Noma.
Hapa ndio kwako?
Hapa ndio tunatulia. Hata bibi alileta kichwa.
Oh, juu venye. Oh, kwani mliachana?
Bibi yangu alileta kichwa nikampatia red.
Eh,
Unajua siku hizi unaishi tu na mtu anataka kuishi.
na si mnakwanga na mtoto yawa.
Mtoto gani?
Amkwagi na mtoto, si mnaonanga mko na mtoto mmoja msichana.
Ah, hiyo ni story. Hiyo ni story.
Eh, juu mimi venye
Mimi niko single. Hata wewe ukiwa serious, wewe ndio una take over.
juu venye umenipigia tu hivi simu nikaona hii ni serious. Sasa nilikuwa nataka nikuje nione kwako.
Si ndio? Hapa ndio home.
At least.
Hata vitu zingine ziko ufa hapo bado haiko. Kuna kiti ingine hapa inakuanga ya recliner. Wameenda kuitengeneza.
Oh, juu mimi hata sijali hizo. Mimi hata sijali life. Mimi niko tu ready tuanze tu life.
Oh. Lakini wewe naona uko serious, unaona mbele.
Eh, mimi niko live, mimi niko serious. Mimi hadi niko na biashara yangu, hata haina haja. Sitakuwa nikikuombaomba pesa pesa mara mingi mingi.
True story. Mimi
Wewe ndio sasa uniashua mmeachana na huyu bibi kabisa ama ni mtu anarudi?
huyu ameenda. Sasa alienda hata mama yake wamejaribu kunipembeleza hapo. Yo, ulizalipa mahari, ulizafanya nini? Na hakuna, nikasema it is over. Nimekuwa nikimbembeleza for long.
Ah, hiyo itakuwa nzuri but umejua mtu mwenye anakwanga na mtoto na mtu.
Acha aende.
Eh, huwezi sema mmeachana kabisa. Maybe mtakuwa mkiongea mambo na mtoto.
Hakuna mambo na mtoto hapo. Na hakuna mambo na hapo. Mimi nikiza take over. Sasa hapa ndio tuna relocate. Hata kama nilikuwa in fact alitoka kama na plan kuenda Lang'ata.
Eh, hii itabidi tumehama. But naona uko na start poa, foundation iko poa.
Hapa na hama. Si hata hii sio sitatu, hujaona vitu zingine.
Ukianza kuishi.
Si nimeanza kuhama polepole.
Oh, ulishaanza na basi si baby tungeenda tu huko.
Si nimeambia kulikuwa na recliner hapa.
Mbona ulikuwa unaniita hapa?
Hata ni ya fix bado wanatengeneza. Kuna hiyo design nimenunua tu kabisa hiyo nyumba.
Na sasa
Hata tulinunua na yeye. But akaleta story mingi nikampatia pesa zake.
oh, ulimrudishia share yake.
Vila tu msiogope.
Eh, ni sawa sawa, acha mimi ni feel free.
Ndio tupate nini.
Eh, kuna mtu anabisha mlango.
Sasa si. Lensa. Madam, si sasa umeshafua. Sasa si nitakutumia hiyo pesa ya kufua.
Si uniweke tu fair, na si uliniambia bibi amekuacha. Si huyu ndio bibi yako?
Bibi mgani umeshafua, enda mahali unaenda.
Umeniambia umeachana na bibi.
Nitakutumia fare. Hizi hiyo namba yako yenye nilikupigia.
Eh, hiyo ndo unitumie na unitumie kitu kizuri juu umejua umeniwestia time.
Na si waste time aje na umefua manguo bibi gani ni nini?
Unaniambia bibi ameenda. Sasa mimi nilikuwa nafua nikidhani hii nyumba ni yetu na sasa bibi amerudi.
Si ulikuja kibarua madam. Tena ni mambo gani unapiga story mingi?
Haki wanaume, pole sana. Mimi hata sikujua, mimi nilijua mmeachana.
Enda nitakutumia pesa, hiyo umeshafua.
Mimi unitumie pesa na hiyo ujinga uache.
Au hizo nguo umezianika wapi?
Ah, hiyo ujinga uache kabisa. Mimi sijazianika, uzianike peke yako.
Umezianika wapi hizo manguo?
Na hiyo ujinga uache.
Enda mahali unaenda madam.
Unaweza niita kwako alafu unaniambia bibi mmeachana na bibi.
Sasa nimekuita nini? Zuli nisema unataka kibarua, ndio hiyo pesa nakuwekea hapo ya kufua.
Uniwekee pesa, niwekee tu pesa kwa hiyo namba.
Ndio hiyo nakutumia.
Na madam hata ongei.
Na umezianika wapi?
Manguo ziko hapa nje. Wewe na uache kuniuliza, si uko na bibi, si uko na bibi akufulie.
Oh.
Bibi akufulie.
Umepa nini ni Paloma?
Eh, Paloma.
Jina ni Paloma.
Wache kuniuliza, wewe weka pesa. Leo hata hujui jina yangu.
Then next time nitakuita uose. Alenza. Habari ya safari. Huyo madam alikuwa naosha hapa. Naozanga, unajua ukibarua siku hizi mimi pia vile ulitoka. Umechoka?
Nisharudi. Si unaniona?
Umechoka? Na nyumbani wanasemaje hawa? Bibi yangu amechoka ya Lensa. Na hujaniambia unakuja. Sasa Nakuru umefanya aje na hukuwa na extra?
Sijafanya.
Utakula nyama? Utakula nyama? Nikuletee soda gani?
Sikunywi soda.
Basi ukuje urelax hapa. Kwani mtu amekukasirisha huku? Sasa utakula maini? Utakula maini? Acha nikutotoa hii itakuumia hiyo nini? Kuna kanywele hapo. Ya. Unajua huyo msichana ameosha hizo manguo zote na bei rahisi. Ameosha na bei rahisi kabisa. Unajua wasichana siku hizi unaona msichana kama huyo anaosha manguo vizuri, unapata wengine huko hataki ku. Usijali. Na nyumbani madhe anasema aje, lakini unajua alinipigia ati nini unakuja na sikuwa na credit. So sikushika.
Sasa uko na tongzo? Eh? Uko na tongzo? Wezi ongea. Sasa uko na tongzo? Eh? Niende kwa buchari. Sasa leo ziacha nitakupikia tu. Hiyo nini iko. Lenza. Lenza. Si uongee, kwani mtu amekukosea hapo kwa gari? Umekosana na kondakta. Umepotea. Lenza. Sasa uko na simu? Na hii sasa ni kesi gani ya DSA? Hii ni kesi ingine sasa, hii nimefanya aje? Ni red handed, red handed. Sasa ile birthday yako ni lini? Nataka kusurprise hiyo birthday ya next. Ya last unajua sikuwa mzuri. Unajua hata uzago na by the way si order nini kwa nini? Order manguo kwa jumuiya ama inaitwa aje kwa company. Si order manguo za Christmas. Alafu tulipe mapema. Najua nilishakata gari huko kwa Enacon. Nishakata gari ya kuenda uzago. Manywele ulitengeneza? Na si utengeneze tena, utaridu. Na hiyo nywele iko sawa. Anza, hiyo nywele iko sawa. Hiyo nywele hata unavaa uridu. Utanunua tu. Utapiga tu hizo hesabu. Si utanipigia by jioni uniambie ni ngapi? Sawa. Nipigie by jioni. Juu gari naye nishalipa, unaona? Ina kocha. Nishalipa ya watu wawili. Hata madhe amefurahia tunakuja. Kwa nadhani na wadanganya. Sasa si utaoda. Utaoda jioni, uko na credit? Uko na banda? Uko na banda?
Nimechoka, nataka kulala.
Ah, umechoka. Si ukuje ulale hapa. Unajua hii kitanda pia. Unajua hii kitanda pia ilikuwa mbaya. Sasa si upumzike nileta nyama pale nje ukule. Eh? Si upumzike, kuja upumzike ulete nyama. Si upumzike. Ile losoni yako ulikuwa unasema inaitwa? Juu napita hapo supermarket. Ile losoni inaitwa? Lenza. Lenza. Mimi naye nimepatwa raundi. Ye. Nipigie sister yake. Lenza.